Ambayo tumeandaa kwa siku ya leo. Kwa hiyo nakaribisha ninyi nyote tushirikiane kwa furaha, kwa sababu jambo hili Mungu ndiye amelitenda, na tuendelee kuisherehekea ushindi huu. Baada ya kusema hayo machache, naomba nirudishe kipaza sauti kwa MC. Asante.
Sisore. Bwana harusi anatoka Kimnyak. CCM oye! Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kata ya Kimnyak, kwanza kabisa napenda niwakaribishe wageni wote mlioko mahali hapa. Karibuni Kimnyak, mjisikie mko nyumbani. Karibuni sana. Basi bila sijachukua muda, maana mimi si mzungumzaji sana, naomba nitambue uwepo wa wajumbe wa kamati ya siasa mlioko mahali hapa.
Ajira kutoka kwake, japo walikosa ile nafasi, lakini tulipata ajira. Wale wenye elimu walipata kwa saizi zao za elimu, wale ambao walikuwa hawana elimu wamepata vibarua, wamefanya vibarua. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu hili ni la Mungu, na bado alikuwa na moyo wa kutusaidia sisi vijana. Sasa baba, kwa sababu Mungu amekupa hii nafasi ambayo ulikuwa unahitaji, umeipata, naomba ukatuangalie zaidi vijana, tukafaidi matunda yako. Asante, nashukuru. Kimnyak oye! Tumewaletea mbunge bana. Kura zenu ndo tunahitaji za kishindo, yaani nyie mtakuja kulala huku.
Aliyetupa nafasi ya leo kuweza kukutana. La pili, nawashukuru sana ndugu zangu wana CCM wa Arumeru, hasa Arumeru Magharibi. Nawashukuru sana watu wa Kimnyak, wameonyesha uzalendo mkubwa sana. Ndugu yangu angekosa kura hapa tungepata mashaka, lakini imeonekana huku nyumbani anafanyaje? Anakubalika. Wazungu wanasema charity begins at home. Kwa hiyo mlionyesha uzalendo wa hali ya juu sana. Mwisho, natambua uwepo wa viongozi wangu katika wa chama na kaka yangu mstaafu wa Ikulu Mheshimiwa Sendeka. Sendeka, karibu hapa ni Kimnyaki, ni jirani na Kidinga. Karibu sana. Niko ni ndugu yangu Simon Sela, mwenyekiti wetu wa maadili. Kwanza nawashukuru, mlinitendea haki. Najua haki ilipotelea wapi. Ingawa hiyo si sehemu yake, lakini nawashukuru kwa hiyo mliofanya. Mungu awabariki. Katibu, nawashukuru sana. Kilio chetu tumepeleka kwa Mungu. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana na nawatakia kila la heri ili nisiwapotezee muda. Dr. Siriko tutaonana naye baadaye. Asante.
Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Arumeru Magharibi mtarajiwa, waheshimiwa sana uongozi wa wilaya, waheshimiwa sana mabalozi wa kata ya Kimnyak, waheshimiwa viongozi wote kwa ujumla, kwa sababu nikisema niwataje nitawataja siku nzima na sitamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Basi niliyesimama mahali hapa, kwanza nimshukuru MC kwa kuniona. Ninaitwa Stella Ephraim Ole, ninapatikana chini ya mlima pale, ni diwani niliyemaliza muda, lakini ninamshukuru Mungu kwa sababu sijui huko vikao vitasemaje, lakini namshukuru Mungu kwa sababu amenipa tena nafasi ya kusimama. Basi mimi niliyesimama mbele yenu nina furaha kubwa sana. Na ni kwa nini nina furaha kubwa sana? Ni kwa sababu kata ya Kimnyak tumepata heshima kubwa sana kwa ajili ya kwenda kumpata mbunge wetu mtarajiwa, ndugu yetu Dr. Lukumay, ambaye anaenda kusimama kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Hongera sana baba. Haikuwa kazi rahisi kama tunavyofikiri, lakini kwa sababu Mungu akisema ndiyo, hakuna anayekataa. Kwa hiyo tumshike sana Mungu, tumtegemee Mungu, kwa sababu katika yote Mungu ataenda kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa niaba ya madiwani wote wa Arusha DC nimesimama kwa ajili ya pongezi hizo, lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitawapongeza wanakimnyak. Ni kweli kwamba wanakimnyak tulifanya kweli, tulihakikisha kwamba kura zetu zinaenda kwa mtoto wetu wa nyumbani, kwa sababu kuna usemi unaosema mcheza kwao utunzwa. Kwa hiyo na sisi ndio maana tukasema hakika akose kwingine lakini apate kwetu. Jamani, niwashukuru sana kwa sababu sio siku ya kuhutubia, lakini niwashukuru sana sana sana. Na
Angekuwa wa Chama cha Mapinduzi, lakini tungefurahi kwamba kura za mbunge wetu hasa hapa Kimnyak zinajaa na kusukwasukwa, isiwepo kura hata moja itakayopotea ambayo haitampa Dr. Johannes Lembulung Lukumay. Lakini ndugu zangu, tuna kazi kubwa.
Ili tuendelee kuheshimika, kwa sababu aliyetuheshimisha jambo hili pia amehusika Daktari Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi, mgombea urais wa Tanzania ambaye anapeperusha bendera yetu ya Chama cha Mapinduzi. Yeye ndiye amekaa kwenye vikao hivi vya kamati kuu, ni mwenyekiti wa kikao cha halmashauri kuu na hatimaye dokta akachaguliwa. Ninaomba ndugu zangu, wamama, viongozi wote mahali walipo, kila kiongozi kuanzia wa shina, ninaomba atafute kura 10 za Mama Samia. CCM oye! Mama Samia hoye! Kila kiongozi wa kazi ya kata atafute kura 10 za Mama Samia. Kila mwananchi hapa aendelee kutafuta kura 10 za Dr. Samia ili tuweze kupata mambo mengine ambayo nadhani mlimsikia kauli ya mchungaji. Alisema tunaweza tukaheshimika, na tutaheshimikaje zaidi? Ni kumpa Dr. Samia Suluhu Hassan kura za kutosha, na hatimaye inawezekana isiishie kwa ngazi ya ubunge tu, tukapata nafasi nyingine zaidi. CCM oye! Ninawaomba sana ndugu zangu, chonde chonde chonde, kura za Dr. Samia Suluhu hasa kwenye kata ya Kimnyak zijae, isikosekane hata moja. Ninawaomba ndugu zangu kwa heshima tena, niwapongeze wote. Najua mimi ndio nilisimamia kura za maoni hapa, nilipata heshima kubwa na nilifurahi baada ya kumheshimisha mtoto wenu Dr. Lemlus, Dr. Johannes Lukumay. Baada ya kusema hayo, sina maneno mengi ya kusema kwa sababu tuna katibu wetu wa chama ataongeza, lakini mimi bado niseme tunaomba kura za Dr. Samia, za Dr. Lengulu na diwani wa kata hii, japokuwa hayupo hapa, inawezekana kwa taarifa labda hazijafikia mapema, tumpatie Marivei kura za kutosha ili wote tukawe timu moja, mafiga matatu ili aweze kuinjika chungu. Baada ya kusema ni